Ukaribu wako na Jenifer sasa hivi?
Jenifer ukaribu wetu ni mkubwa sana kwa sababu tumekuwa kama familia moja, kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu, tumesoma pamoja. Kwa hiyo ni kama ndugu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Na kuna tetesi ambazo zilishawahi kusikika kwamba wewe na Jenifer inawezekana sasa mkaja kuingia kwenye mambo yetu labda wachumba, kwa sababu umekuwa katika mazingira ambayo yanafanana, mnajuana vizuri, ili labda watu wa comment on that.
Ni mawazo ambayo watu waga tunakuwa nayo tukiona kuna ukaribu mkubwa kati ya msichana na mvulana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, lakini ni misingi ambayo pia sisi tumekuwa nayo katika familia zetu kwamba hatuna hayo mambo ya kuwa wachumba au hatujawahi kuwaza kuwa wachumba, sababu ni kama ndugu.
Lakini wewe hujawahi kuongea na Jenifer kuhusiana?
Eh?
Hujawahi kuzungumza labda na Jenifer, unaonaje labda hivi na hivi?
Mambo ya kuwa wachumba hatujawahi kuwaza kabisa,
Na haitawahi kutokea.
haitokuja kutokea na tunaamini hivyo.
Sasa mbona tendo ambazo zipo ndo hizo?
Pia ikawa ni unajua ukionekana onekana sana pia inakuwa haisii, unachokwa na watu. Yeah. Kwa hiyo ni vitu viwili, ni shule na pia kupunguza ule kuzoeleka kwingi machoni mwa watu.
Okay. Labda sasa hivi kwenye mambo ya sanaa inakuwaje?
Kwa mambo ya sanaa sasa hivi nimerudi rasmi kwa sababu niko chuo, kwa hiyo nakuwa napata muda mwingi zaidi kuliko nilivyokuwa niko shule ya boarding.
Okay.
Kwa hiyo sanaa nimeanza, na pia nimeanza na series ya Bad Boys ambayo niko na Dulivani ambayo inafanya vizuri na tunashukuru sana Mungu.
Tulifanya. Okay. Yeah. Kipindi unaigiza movie ya Uncle JJ, hivi ulikuwa darasa la ngapi?
Uncle JJ ilikuwa niko la 5, vitu nilikuwa niko la 4. Yeah. Kwa la 4 la 5.
Yeah. Na haswa changamoto ulikuwa unazipata wakati unafanya movie, ulikuwa na umri mdogo namna hiyo. Ni nini hasa? Ambayo unaona sasa hivi hiki sio kurudia tena.
Unajua ukiwa mtoto hapo unafanya kitu kama kile, unakuwa kuna sehemu unaweza ukaenda.